Tu kwamba lile alilosema Kafulila na la Mwanri hawatofautiani, labda Kafulila ametumia utafiti wa zamani huo aliosema Mwanri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka kwanza nitambue mchango mkubwa wa hichi kikao. Hiki ni kikao cha tatu tangu tulipokuja Disemba kusaini zile document. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie, nilisema mimi sisi kwenye mkoa wa Mara kila tunapofanya vikao, na tumesema kwenye kila kikao cha halmashauri lazima swala la lishe lizungumzwe, kwa sababu pale ndio tunapofika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kufikisha ujumbe kwa wale watendaji wetu na wao kuweza kuufikisha chini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye tutakuja kuona hata kwenye kulingania matokeo mbalimbali ya mikoa kama mwendeshaji wa kikao alivyosema, obviously amesema kuna mikoa itapewa kombe. Sitarajii kwamba namba 1 anajulikana, lakini namba 2 na namba 3 hao ndio wengine. Lakini mimi sitaraji kupata nje ya namba 1 kwa mabadiliko makubwa yaliyofanyika mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo matatu katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme tu kwamba pamoja na tafiti zinazofanywa na Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipomtaja Albina Chuwa katika jambo hili tutakuwa hatumtendei haki. Kwa sababu mwaka 2012 tulipoanza kufanya hizi statistical studies na kusema kwamba tuwe more rigorous katika jambo hili, we were getting data ambazo zilikuwa misleading. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili analosema Kafulila, he might not be so far away, lakini moja ni kwamba tulikuwa tuna watu wetu hawafiki na statistical samples walizokuwa wanachukua zilikuwa misleading enzi hizo za zama za kale. Na mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo moja ambalo nakuombeni sana kwa pamoja ni kwamba tuwe more rigorous on the statistical sampling we are doing ili tuwe na more accurate data. Kwa nini ninavyosema hivi? Kwa mfano, mimi nimegombana na watu wangu kule, kuna vijieneo viwili vitatu ambavyo hatufanyi vizuri sana, lakini tumegundua kwamba sio kwa sababu wanawake hawaendi wakapimwa na kadhalika na nini, hapana. Ni kwa sababu at that level bado hatujajenga awareness ya collection ya umuhimu wa kusema tunataka kupima uzito, kupima kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwenye level ile ya zahanati na vituo vya afya kule chini, we are not getting the level of data that should be reliable. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema sijui kama wenzangu wana tatizo hilo, lakini mimi nimegundua na tatizo hilo katika kufanya self evaluation, kwa sababu hili jambo naona sisi limetukera kidogo, lakini I assume kwamba kwenye level hii ya data collection na data verification na reliability tuliangalie kwa karibu zaidi. We might be doing a lot better than what we are doing now. Mimi nilikuwa naweka hilo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili la obesity nadhani ni kwa sababu ya it is a worldwide trend. Mimi sidhani kama tuliangalie hili kwa sababu everywhere in the world as issue ya obesity, mpaka China ambako lilikuwa halipo 50 years ago, it's now becoming a problem. Lakini hii ni dietary issues na kadhalika, na mimi nadhani nyinyi mna kazi kubwa ya kuja kutusaidia. Kwa Dar es Salaam sishangai kwa sababu Dar es Salaam level ya TV na video na mambo ya ovyo ovyo haya yanafanya kwamba activity ni ndogo. Kwa hiyo mtu anakaa anaangalia tu DSTV, na siku hizi kuna DSTV Swahili. Kwa hiyo anakaa anaangalia TV mtu 9 hours a day, lazima kitambi kitavimba. Kwa hiyo mimi nadhani hilo it is another issue ambayo it is a global trend, lakini inaonekana kwamba it is encroaching in the African societies, especially urban areas kuliko rural areas. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nitaka kusema in a general scale ni selling the case. Nimesoma hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa nakuja hapa nikakuta one problem kubwa kwenye issues za nutrition ni selling the case, kwa sababu utakuta tuna vyakula ambavyo ni rural, ni traditional, ambavyo vina haya magonjwa zamani hayakuwepo. Watu hatujiulizi kwa nini hayakuwepo, lakini sasa hivi kwa mfano tuna incidence kubwa ya magonjwa ya cardiology na mambo ya pressure haya na sukari na kadhalika. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kubadilisha lifestyle. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, najua wewe ndio mtaalamu wa masuala haya, lakini nimesoma article hii ambayo inasema selling the case. Unauzaje ile case yako kuwafanya watu waseme this is a problem? Kwa mfano, kuna mtu mmoja wa Ghana ameandika, anasema sisi wa Afrika ukimtajia mtu.
Kwamba mzee, hali hii, hichi chakula unachokula baadaye kitapunguza heshima ya ndoa, anabadilisha, anaacha kula hapo hapo. Sasa it is how you sell the case. Ukimwambia mtu kwamba ukiwa na magonjwa ya sukari, ukawa na magonjwa ya pressure, jioni itakuwa tabu, watu wataangalia kufocus kwenye vile vyakula ambavyo vina nani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kile alichosema mtaalam pale ni kwamba hizi increase za obesity ziko directly related, wanasema, kwenye masuala ya sukari na rheumatism na magonjwa haya yote ya ovyo ovyo ambayo as a society zamani the general trend of sub-Saharan Africa yalikuwa hayana haya magonjwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nafikiri kwamba tunapokuja katika mjadala tunapoendelea tuangalie, Mheshimiwa, how are we going to sell the case, kwenda kuliuza hili jambo kwamba jamani, this is now a problem. Naweza kukuta labda mboga kama mlenda tu inasaidia kupunguza haya majambo, lakini pia ugali na mlenda na kadhalika na nini, they have more nutritional content kuliko watu wanaokula chips mayai kama wakina Makonda kule Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.